Tunatamka kuhusu kitanda. Mara ngapi tunakaa chini vitandani mwetu kabla hatujalala tunatafakari? Mara ngapi unapoingia kwenye kitanda chako unatafakari kabla hujalala, kabla hujajiegemeza? Mara ngapi umeketisha neno la Bwana kwenye kitanda chako kabla ya kulala? Maana neno la Mungu ni roho. Nasema neno ni roho, maneno ninayoambia ni roho. Roho ndio itiayo uzima. Mara ngapi umeachilia neno kwenye malango yale ambayo umekuwa ukijipumzisha mara kwa mara? Kwa sababu neno linaumbika, linafanyika kuwa mwili. Neno linapoachiliwa kila mara linabadilika, linaanza kufanya yale ambayo mtu anataka yatokee. Kwa hiyo kila mara mahali unapojipumzisha, unapojiegemeza kama kitanda, ni mahali ambapo ni lango. Kumbuka kupatakasa, kumbuka kupaombea, kumbuka kutulia. Yakobo alisemeshwa kwenye ndoto, lakini kuna vingine utasemeshwa kwa maono tu ukiwa umetulia kitandani mwako.